Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru kwanza kuweza kufika katika ofisi yetu ya makao makuu ya ACT Wazalendo hapa Kijitonyama. Mimi naitwa Mbarala Maharagande, ni mratibu wa mawasiliano katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka huu 2019. Tumewaita ili kupitia kwenu muweze kutufikishia ujumbe kwa Watanzania. Kama tunavyofahamu kwamba tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2019 nchi yetu itaingia katika kufanya uchaguzi wa kupata viongozi wapya wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa nchini kote. Na kwa mujibu wa ratiba ya zoezi hili zima la mchakato wa uchaguzi huu, waziri mwenye dhamana wa serikali za mitaa alitangaza na kalenda ya uandikishaji wa wapiga kura ambayo imeanza leo tarehe 8, itakwenda 9, 10, 11, 12, 13 na tarehe 14 ya mwezi huu wa 10, ndani ya siku 7. Kwa hiyo chama cha ACT Wazalendo kinatoa wito kwa Watanzania wote wapenzi wa chama cha ACT Wazalendo waweze kwenda kujiandikisha ili waweze kuwa wapiga kura katika uchaguzi huu ambao utakaofanyika tarehe 24 ya mwezi wa 11. Uchaguzi huu ni muhimu sana kwa Watanzania kwa sababu ni uchaguzi ambao unaweka msingi wa ngazi ya demokrasia katika siasa za nchi yetu. Na vile vile viongozi hawa wanaochaguliwa ni viongozi muhimu sana kwa sababu wanashughulikia changamoto mbalimbali zinazotugusa katika maisha yetu ya kila siku, ikiwemo masuala ya usafi katika maeneo yetu, masuala ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu, masuala ya amani katika maeneo yetu, masuala ya kupata hati za dhamana katika shughuli mbalimbali za kibinafsi au za kiserikali kama hati ya dhamana za katika mahakama, hati za dhamana au za utambulisho katika shughuli mbalimbali za kibiashara na mengine. Lakini vile vile kuna swala la haki za uraia. Masuala yanapokuja utata wa uraia wa mtu, basi ngazi hii vile vile inahusika na swala zima la usajili wa masuala kama hayo. Kwa hiyo ni muhimu sana Watanzania kuweza kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi huu, mchakato wa kujiandikisha ili wawe sehemu ya kuleta mabadiliko tunayoyataka wa Tanzania. Leo asubuhi tumebahatika kupita katika baadhi ya maeneo. Kutokana na changamoto ya mvua hatukuweza kufika maeneo mengi, lakini katika maeneo tuliofika kuna changamoto zifuatazo zimejitokeza. Moja, vituo kuhamishwa katika eneo la awali ambalo lilikuwa limepangwa. Haya tumeyaona katika kata ya Chalambe na Tuangoma kwamba mpaka jana ilikubalika kwamba vituo viwe labda mathalan eneo hili la Kijitonyama, lakini asubuhi mawakala wetu wanakwenda katika eneo hilo wanakuta kituo hakipo iko, na wanaanza kutafuta kimehamishiwa au kimewekwa sehemu mbali na pale ambapo ilikuwa imekubaliwa kuwepo kituo hicho. Kwa hiyo hii inaleta usumbufu kwa mawakala wetu, inaleta usumbufu vile vile kwa wananchi wakati mwingine kutembea maeneo mbali na maeneo ambayo wanaishi. Jambo lingine ni swala zima la viongozi. Tumekuta viongozi wa Chama cha Mapinduzi hasa katika kata ya Makangarawe wakija na wananchi katika magari kuwapeleka katika vituo vya kujiandikishia ili waweze kuandikishwa. Tunadhani kwamba utaratibu huu sio sahihi na unaweza ukasababisha kuwafanya watu watolewe maeneo ya nje ya mitaa yao au vitongoji vyao au vijiji vyao na kwenda kujiandikisha. Tunadhani kwamba kila chama kinapaswa kuheshimu demokrasia, kuheshimu haki na sheria, kutunza au kulinda kanuni na sheria na taratibu ambazo zimewekwa za uchaguzi huu. Jambo lingine la dosari ambalo tumeliona ni katika kata ya Tandale. Kata ya Tandale kuna mitaa 6, lakini kituo cha uandikishaji kimewekwa katika sehemu moja tu ya shule ya Tandale, jambo ambalo limewafanya wananchi watembee umbali mrefu Kufata eneo la kujiandikishia. Kwa hiyo hili linaweza lisilete ufanisi katika kuandikisha wapiga kura. Kwa hiyo tunatoa wito kwa mamlaka zinazohusika. Tumeona mfano wa eneo hili tu, lakini kuna maeneo mengine labda ndani ya nchi yetu yana changamoto kama hizo, basi wahusika waweze kufanya utaratibu ili vituo vya uandikishaji viwe karibu na maeneo ambayo wananchi wanaishi. Jambo lingine ni swala zima la mawakala kutakiwa kukaa mbali na waandikishaji. Tumeliona hilo katika kata ya Chalambe na Toangoma kwamba wakala anaambiwa wakae mita 7 kutoka katika eneo la uandikishaji. Kwa hiyo inampelekea asione mchakato unakwendaje, mhusika kama amejitambulisha au kitambulisho alichokitoa ni sahihi katika swala zima la kujiandikisha. Kwa hiyo tunadhani kwamba kungekuwa na utaratibu wa waandikishaji na mawakala wakawa na mashirikiano mazuri ili zoezi liweze kwenda kwa uzuri. Lakini kingine ni swala la unakuta anahitajika awepo wakala mmoja na wakati kuna waandikishaji wawili. Sasa inakuwa ni ngumu wakala mmoja kufuatilia waandikishaji wawili wakiendelea na utaratibu wa kuandikisha, na wakati mwingine wanawakataza kuorodhesha majina ya wale ambao wanaoandikishwa. Kwa hiyo nadhani huo sio utaratibu mzuri, na tunataka mamlaka zinazohusika ziangalie hilo na kuruhusu kwamba kila mwandikishaji mmoja awe na wakala mmoja katika maeneo ya vituo. Na la mwisho katika changamoto ambazo tumeziona ni swala zima la kukosekana kwa wino kwa wale wasiojua kusoma na kuandika. Kwamba utaratibu pale unapokwenda unaandikishwa jina lako, jinsia, umri wako na jinsia yako, na baadaye unatakiwa usaini katika karatasi ile. Sasa kwa wale ambao wasiojua kuandika wanapaswa kuweka alama ya kidole gumba. Kwa hiyo katika baadhi ya vituo ambavyo tumetembelea hakuna wino wa kuweka saini katika karatasi hiyo. Sasa ni swala ambalo linatakiwa lipate ufumbuzi wa kisheria na kiutaratibu ili kumpa haki yule ambaye hajui kuandika aweze siku ya kupiga kura aweze kupiga kura. Swala la mwisho ni swala la uhamasishaji na kutoa wito kwa Watanzania waweze kushiriki katika uchaguzi huu, zoezi hili la uandikishaji, na vile vile waweze kusaidia gharama za uendeshaji wa shughuli za kampeni. Chama chetu kinahitaji gharama nyingi sana, au uchaguzi huu unahitaji gharama nyingi sana za uchapishaji, usafiri, vifaa mbalimbali kama bendera na uendeshaji wa kampeni. Kwa hiyo tunahitaji Watanzania wote pale na wapenzi na wanachama mmoja mmoja, basi kuanzia kiwango cha shilingi 1000 na kuendelea aweze kutuchangia, na ataona hapo jina la akaunti itatokea ACT Wazalendo Finance au ACT Finance katika hizo akaunti mbili za Tigo Pesa na M-Pesa, na aunge mkono kiongozi wetu wa chama Zitto Zuberi Kabwe na mshauri mkuu wa chama Maalim Seif Sharif Hamad ili tuweze kufanya vizuri katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na nimalizie kwa kusema kwamba tumeona hali ya leo ya mvua kubwa ambazo zimejitokeza katika jiji la Dar es Salaam na inawezekana ikawa katika maeneo mengine ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba mamlaka zinazohusika pale ambapo kuna maeneo kulikuwa na athari kama hivi za mvua, basi hizi siku ambazo zimekuwa na mvua zifidiwe katika baada ya siku 7 kumalizika, watoe ratiba ya nyongeza ili wananchi wengi waweze kupata fursa ya kushiriki katika mchakato huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Asanteni sana.